Bwana Yesu asifiwe sana sana sana, mtazamaji wangu mahali popote ulipo. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Nikukaribishe tena kwenye kipindi cha neno la Mungu, mafundisho ya neno la Mungu kupitia channel YouTube yetu inayoenda kwa jina la Senior Reverend Elisha Masangwa. Na kukaribisha sana sana kwenye kipindi hiki, na tuanze sasa kwa sala ya kumkaribisha Roho Mtakatifu. Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakushukuru kwa upendo, kwa neema na kibali chako ambacho Mungu umetupa hata nafasi hii, e Bwana, ya kuja kusikiliza ujumbe wa neno lako, e Bwana, uliloliachilia kwetu. Basi tunakukaribisha Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu wa kanisa, ukatufundishe na kutuelimisha juu ya neno hili ili tuweze kupata uzima wa milele. Amen. Basi chukua Biblia yako, chukua kalamu na diary yako kwa sababu ya kujifunza. Siku ya leo Mungu ametupa somo lenye kichwa kinachosema kutambua faida za Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Kutambua faida za Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu ni yupo katika nafsi ya tatu katika uungu. Yuko katika nafsi ya tatu ya uungu. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ndio wanaokamilisha neno Mungu au uungu, ndio wanaokamilisha uungu. Na leo nakuletea maana tatu za Roho Mtakatifu na faida zake kwako. Maana tatu za Roho Mtakatifu na faida zake kwako. Maana ya kwanza, Roho Mtakatifu ni pumzi ya Mungu, ni uhai wa Mungu inayomkamilisha mwanadamu. Roho Mtakatifu ni pumzi ya Mungu, ni uhai wa Mungu unaomkamilisha mwanadamu. Na kwenye Agano la Kale ameitwa Roho wa Mungu, na sehemu zingine ameitwa Roho Mtakatifu, na kwenye Agano Jipya ameitwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu yupo kwa sababu ya kukamilisha na kulisaidia kanisa la Mungu liweze kufikia kwenye malengo, liweze kufikia kwenye makusudi ambayo yalikuwa yamewekwa tokea misingi ya uumbaji. Roho Mtakatifu ni pumzi ya Mungu, ni uhai wa Mungu inayomkamilisha mwanadamu. Angalia kwenye kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 2, neno la Mungu linasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Angalia mstari wa 3, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Roho Mtakatifu anahusika kwenye nafasi ya uumbaji na anajitokeza kwenye eneo la uumbaji kama roho iletayo nuru. Kama roho iletayo nuru. Anajitokeza pale kuachilia nuru ili kukamilisha uumbaji, ili kukamilisha uumbaji. Pale ambapo Roho Mtakatifu yupo, giza haliwezi kukaa hapo. Mahali popote ambapo Roho Mtakatifu yupo, giza haliwezi kukaa hapo. Hakuna namna ambapo uumbaji ungekamilika, uumbaji wa Mungu, bila yule Roho wa Mungu kuingia katikati. Biblia inasema aliingia hapo ili kutenga yale maji na ile roho ya giza. Biblia inasema alipotulia juu ya maji, alipotulia juu ya maji, juu ya uso wa vilindi vya maji, ikawa nuru. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Maana yake nuru ilikuwa ni njema, ingeweza kutokea baada ya Roho Mtakatifu kusimama kwenye hiyo nafasi. Lakini ukiangalia kwenye kitabu hiki cha Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 7, anazungumza Roho Mtakatifu ni pumzi. Angalia anavyosema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mtu akawa nafsi hai. Nachotaka uone hapa ni ile pumzi ambayo Mungu amempulizia mwanadamu. Amepewa pumzi ya pekee inayomtofautisha na wanyama. Ukisoma kwenye hili andiko huoni mahali ambapo Mungu anasema akamuumba mnyama, akamuumba ng'ombe, punda, mbuzi, akampulizia pumzi. Lakini kwenye hili neno anasema mwanadamu akapewa pumzi ya pekee ili awe nafsi hai. Ile pumzi ndio Roho wa Mungu mwenyewe. Pumzi ndio Roho wa Mungu mwenyewe. Unapokuwa na pumzi ya Mungu, unakuwa na Roho wa Mungu ndani. Unakuwa na roho inayokusaidia kuwa na uhai. Unakuwa na roho inayokusaidia kuwa na uzima. Bila hiyo pumzi ya Mungu haiwezekani kuishi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu na kanisa ni kama Roho Mtakatifu ni pumzi ya uhai kwa kanisa.
Ni pumzi ya uhai kwa kanisa, ni pumzi ya uhai ndani ya mtu. Kanisa ni mtu aliyemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo unapomkubali, unapuliziwa hiyo pumzi ya uhai ndani, ili uweze kufanya mambo yako, uweze kukamilisha kusudi ambalo Mungu amekusudia. Ukiangalia kwenye kitabu kile cha Mhubiri, Mhubiri mlango ule wa 12, utaona neno la Mungu linazungumza hapo mambo mazuri. Mhubiri 12 mstari ule wa 7, utaona roho imetoka wapi na udongo umetoka wapi. Roho imetoka wapi na udongo umetoka wapi. Angalia, Biblia inasema kwenye ule mstari wa 7, nayo mavumbi kuirudia nchi kama ilivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Kwa hiyo hii pumzi ya uhai tunayozungumza, tunazungumza habari ya roho ya Mungu toka mbinguni. Roho ambayo kazi ya Roho Mtakatifu ni kupatanisha udongo na mbingu. Udongo ni mwili wako, alafu roho inakusaidia kuwasiliana na mbingu ili uendelee kuwa hai, uendelee kufanya kazi zako, uendelee kufanya shughuli zako. Unahitaji pumzi ya Mungu, unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu zitakazokusaidia kufanya mambo yako. Kwa hiyo unaweza ukaelewa sasa, kanisa lisilokuwa na Roho Mtakatifu, kanisa hilo linakufa kabisa. Linakufa kiimani, linakufa kiroho, linakufa kiuchumi. Huduma isiyokuwa na Roho Mtakatifu inakufa. Na uwe na uhakika kama Mungu ndiye anayetoa pumzi ya uhai ndani ya mtu, hata yale ambayo huyo mtu anafanya ndani yake, uwe na uhakika ya kwamba hayo yote yanatakiwa kuongozwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Yanatakiwa kuongozwa na Roho Mtakatifu mwenyewe. Roho Mtakatifu asipokaa kwenye biashara yako, kwa sababu kumbuka, hiyo biashara sio wazo lako binafsi, hilo ni wazo toka kwa Mungu. Na kama ni wazo la Mungu, uwe na uhakika isipoongozwa kwa njia ya Roho Mtakatifu huwezi kufanikiwa. Yeye ni Bwana akuongozaye kupata faida, akufundishaye kupata faida. Usipojifunza kupitia Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu wa kanisa, huwezi kufanikiwa, huwezi kuvuka, huwezi kufika mahali popote. Unaweza ukaelewa sasa, biashara isiyoongozwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu haiwezi kufika mahali popote. Unaweza ukaanzisha kabisa business yako, ukaanzisha kampuni yako, ukaanzisha taasisi yako, ukaanzisha huduma yako, lakini bila Roho Mtakatifu huwezi kufika mahali popote. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yuko hapo kwa ajili ya sustainability, yuko hapo kwa ajili ya kukusaidia kuendeleza ile kazi ambayo Mungu amekupa. Roho Mtakatifu yuko hapo kwa ajili ya kukufundisha management ya kiroho inayohusiana na huduma yako, inayohusiana na biashara yako, inayohusiana na kazi yako. Roho Mtakatifu atakuwa anakurudisha kwenye lengo, anakurudisha kwenye mstari. Usipokuwa na Roho Mtakatifu unakuwa umekufa, unatembea, unaishi, lakini ni kama umekufa. Kwa nini? Kwa sababu kila unachokigusa hakiendi mahali popote, kila unachokifanya hakisogei mahali popote. Daudi anatambua umuhimu wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yake. Ukiangalia Zaburi mlango wa 51 mstari wa 10 hadi na ule wa 11, neno la Mungu linasema, Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Daudi anatambua nafasi ya Roho Mtakatifu kwenye ufalme wake. Anasema, usinitenge na uso wako, wala usiniondolee roho wako mtakatifu. Roho Mtakatifu anaishi ndani ya mtu, anaishi ndani ya mwili wa mtu. Mungu ndiye aliyemwekea huyo roho ili amsaidie kuwa nafsi iliyo hai. Roho Mtakatifu anaishi pia kwenye nafasi ambayo umepewa na Mungu. Usipokubali kutembea na Roho Mtakatifu, huwezi kufika mahali popote. Maisha yako yataishia hapo tu, kwa sababu hutakuwa na wazo la Mungu, utakuwa na wazo lako mwenyewe, na utakuwa unaongozwa na mihemko na hisia za kwako badala ya kuongozwa na Mungu aliyekupa hicho kipawa, aliyekupa huo uwezo, aliyekupa huo ufundi, aliyekupa huo utaalamu. Unamhitaji Roho Mtakatifu wa kuongoze. Elimu ni muhimu sawa, uwezo wa kiuchumi ni muhimu sawa, uwezo wa kuwa na marafiki ni muhimu sawa, lakini Roho Mtakatifu yeye ni pumzi ya Mungu iliyo hai. Akikaa ndani yako atakuwezesha, atakuongoza, atakutia moyo. Ukiangalia kwenye kitabu kile cha Nabii Ezekieli, Nabii Ezekieli naye ana neno ambalo litakusaidia kwenye maisha yako, hasa kufikia malengo yako kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Ezekieli mlango ule wa 36 mstari wa 25 hadi mstari wa 25 Tutaruka tutaenda 27 hadi wa 30. Mstari wa 25, Ezekiel 36 mstari wa 25 anasema, nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Mstari wa 27, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Nanyi mtakaa katika nchi ile niliyowapa baba zenu, nanyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Nami nitawaokoeni na uchafu wenu wote. Nitatia ngano, nitaita ngano na kuiongeza, wala sitaweka njaa juu yenu tena. Nami nitazidisha matunda ya mti na mazao ya mashamba, msipate tena kutukanwa na mataifa kwa sababu ya njaa. Hili ni neno la Mungu. Anasema nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Na baada ya kufanya hayo, anasema matokeo ya kufanya hivyo, anasema nitawaokoeni na uchafu wenu wote, nitatia ngano, nitaita ngano na kuiongeza, wala sitaweka njaa juu yenu. Unajua kwa nini ufanikiwi kwenye hiyo biashara? Ulipata wazo la Mungu la kuanzisha biashara. Ulipata wazo la Mungu la kuanzisha kampuni. Ulipata wazo la Mungu la kuanzisha taasisi. Ulipata wazo la Mungu la kuanza ufundi mahali fulani. Lakini baada ya kupata hilo wazo, hutembei tena na wazo la Mungu. Na hiyo kutokutembea na wazo la Mungu ndio uchafu umeshaingia hapo. Unaanza kuona hupati faida. Unafanya biashara, una mtaji kabisa, lakini ule mtaji hauongezeki, haukui. Una kampuni lakini haiendelei. Una taasisi lakini haisongi mbele. Kwa nini? Kwa sababu wazo ni la Roho Mtakatifu, lakini nguvu unazitumia za kwako. Kwa hiyo usipotumia nguvu za Roho Mtakatifu huwezi kupata matunda. Anasema ili aweze kukuongoza lazima umtumie Roho wake ili akuwezeshe, akupe matunda, akupe uwezo, akupe mafanikio, akupe nguvu, akupe mamlaka. Ili uweze kufanikiwa lazima usimame kwenye hilo eneo. Umuhusishe Roho Mtakatifu akuwezeshe, umuhusishe Roho Mtakatifu akuongoze, akufikishe kwenye kusudi ambalo ilikuwa ni wazo la hiyo biashara na hiyo kazi ambayo ulikuwa umepewa. Kazi yake kubwa ni kuongeza, ni kugeuza moyo wako, moyo wa mtu kuwa kama Mungu anavyotaka. Hiyo ni Roho Mtakatifu anafanya hiyo kazi, anageuza moyo wako. Ni kweli unatumainia hiyo biashara, ni kweli imani yako iko kwenye hiyo business, kwenye hiyo kampuni, lakini anataka uongoze kampuni kama yeye anavyotaka. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako anaanza kujidhihirisha kwa vipawa tofauti tofauti. Lazima ajidhihirishe, ajifunue kwa namna tofauti tofauti. Ni manager lakini mwenye kipawa, ni mkurugenzi lakini mwenye kipawa fulani. Wewe ni mwalimu lakini mwenye uwezo fulani. Wewe ni kiongozi lakini una uwezo mahali fulani. Na ukiwa na uwezo huo, uwe na uhakika kwamba Mungu atatumia huo uwezo wako kuleta mafanikio kwenye hilo eneo ambalo wewe upo. Angalia kitabu cha Nabii Isaya mlango wa 11 mstari wa kwanza hadi wa 4. Neno la Mungu linasema, basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Na roho ya Bwana itakaa juu yake, roho ya hekima, roho ya ufahamu, roho ya ushauri, roho ya uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana. Wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, wala hataonya kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake. Bali kwa haki atawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili, naye atapiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake, na kwa pumzi ya midomo yake atawaua wabaya. Kuna wakati mwingine unahitaji Mungu aachilie roho yenye vipawa tofauti tofauti ndani. Anasema litatoka chipukizi. Wewe ni chipukizi, umetokeza kwenye familia, kwenye huo ukoo, katikati ya ndugu zako. Mungu amekuinua wewe, akaweka wazo ndani yako, na hilo wazo analoweka lazima Roho Mtakatifu akae juu yako. Na huyo Roho Mtakatifu anasema ni roho wa hekima, ni roho ya ufahamu, ni roho ya kumcha Bwana, ni roho ya ushauri, ni roho ya uweza, ni roho ya maarifa. Unakuwa na uwezo wa kupambanua siri, unakuwa na uwezo wa kupambanua mambo, maono ulio nayo unayaweka wazi.
Unayasimamia yale maono, unafikisha kampuni mahali ambapo Mungu amekusudia ufikishe. Lazima uombe Roho wa Bwana akae juu yako. Lakini sio hivyo tu, Roho Mtakatifu atakusaidia namna ya kuongoza. Aliyekuwa anatabiriwa kwenye ile andiko alikuwa anatabiriwa Yesu Kristo, kwamba atakapokuja Roho ya Bwana itakuwa juu ya maisha yake, ataweza kuongoza. Miongoni mwa huduma ambazo zimekuwa bora zaidi, bora kupita kiule kiwango ambacho ni zaidi ya mawazo ya mwanadamu, imekuwa bora mpaka imegusa moyo wa Mungu, ni huduma ya Bwana Yesu. Yeye amefanya huduma yake perfect, management yake ilikuwa nzuri katika maisha. Kanisa la sasa linakosea kwenye eneo la management. Kanisa la sasa linakosea kwenye eneo la maongozi. Na sisi kiongozi wetu mkuu ni Yesu Kristo. Tukimfuata ataachilia yule roho wa hekima, roho wa ufahamu, roho wa maarifa, ataachilia ndani yetu ili tuweze kufanya vizuri. Unaweza ukaona jinsi ambavyo watu wanakimbia kimbia kila mahali sasa hivi, wanatafuta miujiza, wanaenda mahali ambapo wanaambiwa pokea gari, pokea kiwanja, pokea maisha haya, wanatamkiwa kwa kila namna. Lakini kitu ambacho Mungu anataka tu, pamoja na kwamba unamtamkia, lakini umfundishe namna ya kupata. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu anakuja kufundisha pia. Ana hekima zake, ana staili zake, ana maarifa yake, ana ufahamu wake wa kumsaidia mtu kupata. Sio tu anapokea, lakini kuna njia ya kupata. Ili usimpoteze huyo Mkristo akaenda akala vyakula akavimbiwa huku na huko na huko, lazima umfundishe apate ufahamu, apate hekima ya kuweza kutambua hiki ni cha Mungu na hiki sio cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya pili ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu inayotuwezesha kutenda kazi zake hapa duniani. Roho Mtakatifu ni nguvu. Unahitaji nguvu za kutenda, za kufanya vizuri, za kufanya kazi ya Mungu, unamhitaji huyu Roho Mtakatifu. Nguvu zinatoka kwa Roho Mtakatifu. Yeye ndio atakayekuwezesha, atakayekuongoza, atakayekuonyesha namna ya kutembea, namna ya kufika kwenye kusudi ambalo Mungu amekusudia. Roho Mtakatifu yeye atatuwezesha. Angalia kitabu kile cha Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa 14 mstari wa 26, anasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nguvu inayoleta mafundisho pia, inaleta baraka, inaleta amani, inaleta namna ya kupata nguvu pia kupitia neno la Mungu. Inakufundisha, inakukumbusha yale mafundisho ya Yesu Kristo ambaye yeye aliyafundisha na ikafika duniani. Leo ana wafuasi mabilions na mabilions ya wafuasi wako duniani. Kwa nini? Kwa sababu huduma yake iliongozwa na Roho Mtakatifu. Sijui kama huduma yako inaongozwa na nini. Sijui kama kazi yako inaongozwa na nini. Sijui biashara yako inaongozwa na nini. Sijui, lakini Roho Mtakatifu akikuongoza utafika mbali kihuduma. Utafika mbali. Ukiangalia kile kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 8, anasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na katika Samaria yote na hata mwisho wa dunia. Huwezi kumshuhudia Mungu bila nguvu za Roho Mtakatifu. Huwezi kuhubiri Injili bila nguvu za Roho Mtakatifu. Huwezi kufanikiwa bila nguvu. Kuna nguvu ambazo zinatakiwa zikusaidie. Mitume wanaambiwa mtapokea nguvu akiisha kuajilia, pamoja na kwamba wamefundishwa na Bwana Yesu, wamekaa na Bwana Yesu na wameshirikishwa mwili na damu yake Yesu Kristo na kwa mkono wa Yesu mwenyewe, lakini bado hawakupata nguvu mpaka walipoambiwa Roho Mtakatifu atakapokuja juu yako. Acha kukimbia kimbia, subiri upate nguvu kwanza. Wewe unasikia tu ndani yako umetaja jina la Yesu, mapepo yanalipuka, unakimbia, unataka kuanzisha huduma. Subiri Roho Mtakatifu akujaze kwanza, akupe uwezo wa kuanzisha hiyo huduma. Wewe unakimbia tu, unaanza kitu, unaanza biashara, hujapewa nguvu. Unajua nguvu za Roho Mtakatifu ndio mtaji wa maisha. Kwa hiyo kama unahitaji mtaji wa maisha, subiri hizo nguvu kwanza. Subiri upewe nguvu ambazo zitakusaidia. Utakuwa shahidi kule Yerusalemu mpaka mwisho wa dunia. Biblia inasema mpaka mwisho wa dunia.
Utaweza kuanzisha biashara mahali, utaianza na itafanikiwa. Utahama hapo, utaenda sehemu nyingine, utapanua wigo wa biashara yako, kampuni yako itajulikana kila mahali, kwa sababu nguvu unazozitumia ni nguvu za Roho Mtakatifu. Uwezo unaotumia sio uwezo wako, sio wazo lako, sio akili zako, ni za Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu akiingia ndani yako atakuwezesha. Anasema utakuwa shahidi wangu Yerusalemu, katika Uyahudi wote na Samaria, hata mwisho wa dunia. Tamani Mungu akuze hicho ulicho nacho, hata kipawa ulicho nacho. Mungu amekuita kama mchungaji, amekuita kama mwalimu, amekuita kama mwinjilisti, amekuita kama nabii, kama mtume, amekuita kwa nafasi ulionayo. Tamani uongozwe na Roho Mtakatifu. Usifanye peke yako, kwa sababu ukifanya peke yako hautafika mahali popote. Lakini ukifanya na Roho wa Mungu utafika mbali sana. Vitu vyote ambavyo Yesu Kristo alifanya, sio tu Yesu, uumbaji ambao Mungu mwenyewe aliumba akamuita Roho Mtakatifu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mpaka leo viko kwenye standard, haijawahi kupoteza ubora, haijawahi kupoteza nguvu na mamlaka yake na alama ambayo Mungu aliacha bado ipo mpaka leo. Kwa nini? Kwa sababu alimuhusisha Roho Mtakatifu. Yesu Kristo alifanya huduma yake hapa duniani mpaka leo haijawahi kuchuja. Mna tumepewa hilo jina lake, hilo jina ni original kutoka kwa Baba. Roho Mtakatifu akiwa juu yako utaanzisha kitu na itafika mbali. Utaanza jambo na litafika mbali. Tamani Roho Mtakatifu akusaidie. Nataka nikupe aina za nguvu ambazo unaweza ukaziomba kutoka kwa Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Aina za nguvu ambazo unaweza kuomba. Omba nguvu ya maongezeko na kuzaa matunda. Ipo nguvu ambayo unaweza ukaomba. Hiyo ni ya kwanza, ni pointi ya kwanza kabisa. Omba nguvu ya maongezeko ya Roho Mtakatifu. Hayo maongezeko yakija kwenye maisha yako utafika mbali sana. Angalia kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa 15, angalia mstari wa 4 na ule wa 5. Neno la Mungu linasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Kumbe huwezi kufanya chochote bila huyo Roho Mtakatifu. Yesu anaposema kaeni ndani yangu na yeye atakaa ndani yenu, ana maana kubwa sana. Kukaa ndani sio kimwili, ni ishu ya kiroho. Kwa hiyo atatumia hizo nguvu za Roho Mtakatifu kukaa ndani yako wewe, kukaa ndani yangu mimi. Atatumia hiyo neema ya Roho Mtakatifu, atakaa ndani. Tunapokaa ndani, anasema ya kwamba tutakuwa kama matawi kwake. Yeye ni mzabibu, sisi ni matawi, na kila tawi litazaa kwa sababu limejishikiza kwenye tawi, kwenye shina. Kwa hiyo ukitaka kuzaa sana, lazima ujishikize kwenye shina ili uweze kuzaa matunda. Tena Biblia inasema matunda, kuzaa sana matunda yanayokaa. Na anasema maana ninyi pasipo mimi hamwezi kitu chochote. Huwezi biashara bila huyo Roho Mtakatifu. Mtafute ili akupe roho ya kuongezeka. Ukigusa tu kidogo unafanikiwa. Ukifanya tu kidogo unafanikiwa. Ukiangalia kwenye kile kitabu cha Zaburi mlango wa kwanza kabisa pale utaona mstari wa kwanza hadi wa tatu, anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Ni heri yule mtu anayemtumia Roho Mtakatifu. Utafananishwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, unaozaa matunda kwa majira yake, unaomea bila kukauka. Anasema kila utakalolifanya litafanikiwa. Mungu akusaidie unapomtumia Roho Mtakatifu, kila unachokifanya uweze kufanikiwa katika jina la Yesu. Natamani huyo Roho Mtakatifu akufanikishe. Usikae na Roho Mtakatifu alafu umuelezi mambo unayotaka. Uwe unamueleza, unaongea naye, maana yuko ndani yako. Zungumza naye, unataka ufanikiwe kwa kiwango gani?
Unataka uinuliwe kwa kiwango gani? Unataka ufike wapi kwa wakati gani? Muulize, atakueleza na yeye atakufundisha mbinu za kuweza kufanikiwa katika jina la Yesu. Angalia kitabu kile cha Injili ya Luka Mtakatifu mlango wa kwanza mstari wa 34 na wa 35. Anasema Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili maana sijui mume? Litakuwaje neno hili maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Kuna vitu vingine haviwezi kuzaliwa bila Roho wa Mungu. Kuna vipawa haviwezi kukua kwenye familia, kwenye kanisa. Vipawa haviwezi kusonga mbele bila Roho Mtakatifu. Kanisa linamhitaji Roho Mtakatifu aje na nguvu zake, aatamie madhabahu, watumishi wa Mungu wanaohudumu hapo madhabahuni, aatamie waimbaji, aatamie waombaji, aatamie washarika wote, wapokee nguvu ya kuweza kuzaa. Mariamu anaambiwa, anamuuliza malaika, itakuwaje jambo hili? Maana simjui mume, nitawezaje kuzaa? Malaika anamwambia Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na utapokea nguvu, kivuli kitakufunika, alafu utapata uwezo wa kupata mimba. Kuna saa unahitaji maono, lakini huwezi kuyapata hayo maono mpaka ufunikwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Ukishafunikwa na nguvu za Roho Mtakatifu utafika mbali, utaweza kuzaa matunda na yakaonekana. Utaweza kufika mbali sana kimaisha. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yako, amekufunika, na anasema kila kitakachokuwa kinazaliwa, kinaongezeka, kinakuja kwenye maisha yako, hicho kitaitwa kitakatifu ambacho kimetoka mbinguni. Tamani mambo yote unayofanya yawe mazuri, yawe ni mambo mema, yawe ni mambo ya baraka, mambo ambayo yatakusaidia kufika mbali, yatakusaidia kutangaza jina la Yesu, kutangaza ya kwamba kweli wewe ni Mkristo. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitabu kile cha Mwanzo. Anasema hapo mwanzo, kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza, kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa kwanza na hadi wa tatu, anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akusaidie upate hiyo nuru. Mungu akusaidie katika hicho ambacho unakiona unakifanya, iwe na maongezeko, iwe nuru kwenye hiyo biashara, iwe nuru kwenye hiyo taasisi, iwe nuru kwenye hiyo huduma, iwe nuru kwenye hiyo kampuni, iwe nuru. Maana Roho Mtakatifu ametulia hapo. Faida ya pili au nguvu ya pili ambayo unatakiwa kuiomba, nguvu ya pili, Mungu akupe nguvu za uponyaji na kufungua wengine waliofungwa na magonjwa. Mungu akupe nguvu. Kuna nguvu za uponyaji kupitia Roho Mtakatifu. Kuna nguvu za kufungua watu wengine. Yaani ukitamka tu, hata mahubiri haya yanawafungua watu. Kwa nini? Kwa sababu neno hili ni neno la Mungu, na kila neno lenye pumzi ya Mungu, lenye roho wa Mungu, lafaa kwa mafundisho, linafaa kuponya, linafaa kufungua, linafaa kubariki, linafaa kumuinua mtu. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitabu cha Nabii Isaya mlango wa 61 mstari wa kwanza na ule wa pili. Neno la Mungu linasema, Nabii Isaya anasema, Roho ya Bwana Mungu ii juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Tafuta mafuta ya Roho Mtakatifu, itakusaidia kuponya wagonjwa, watapona. Hauhitaji madawa haya ya kienyeji, manguvu ya giza.
Ili kuwaekea watu. Hapana, unahitaji Roho wa Mungu kuwafungua watu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia pointi ya tatu. Omba nguvu ya kutabiri mema na baraka juu yako na juu ya watu wengine. Hiyo unayomwambia mtu utabarikiwa, utainuliwa, utawezeshwa, utabarikiwa, iwe inatoka kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Hakikisha unamtamkia mtu kupitia Roho Mtakatifu. Usiseme mawazo yako kwa sababu unatafuta popularity, unatafuta kufahamika, unatafuta umaarufu. Tafuta kusema jambo kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Itafika mbali sana na itasaidia watu wengi, utawafungua watu wengi kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Angalia kitabu kile cha Nabii Yoeli mlango wa 2 mstari wa 28 na wa 29. Neno la Mungu linasema, itakuwa ya kwamba baada ya hayo nitamimina Roho wangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Na juu ya watumishi wangu wanaume na wanawake nitamimina Roho wangu katika siku hizo, nao watatabiri. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, ili uweze kufungua watu wengine, lazima hizi nguvu za Roho Mtakatifu ziwe juu yako. Huwezi kufungua watu, huwezi kutabiria watu wakafanikiwa, kuambia utafanikiwa kesho, utainuliwa kesho, utapanda cheo kesho, halafu usitumie nguvu hizi za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu lazima awe juu yako. Itakuwa ya kwamba baada ya hayo nitamimina Roho yangu juu yenu, juu ya wote wenye mwili, wana wenu waume na wake watatabiri, na vijana wenu wataona maono. Unajua kwa nini hauna malengo yeyote? Roho Mtakatifu hayuko juu yako. Hauna maono yeyote. Wewe uko mahali, yaani maisha hayo ambayo uliarithi ndio hayo hayo ulionayo. Kwa nini? Roho Mtakatifu hajapewa nafasi akufungue akili, afungue moyo wako, afungue macho yako ili uanze kuona mbali. Uko kwenye kampuni, huna maono ya kampuni. Uko kwenye taasisi, huna maono ya kampuni, huna maono ya taasisi, huna maono ya hiyo biashara, huna mahali ambapo unasema nataka nifike hapa. Unamhitaji Roho Mtakatifu. Akishakaa juu yako utaweza kufanya. Kwenye hiyo huduma ambayo Mungu amekupa, unamhitaji Roho Mtakatifu ili uweze kufanya vizuri kwenye hiyo huduma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia kwenye kitabu kile cha Nabii Ezekieli mlango ule wa 37 mstari wa kwanza hadi wa 14, utakuta pale Nabii Ezekieli anaambiwa tabiria mifupa hii iwe hai. Naye anatamka kwa nguvu za Roho wa Mungu, anatamka. Biblia inasema akaanza kuona nyama, mifupa inasogeleana, nyama inaanza kujaa kwenye mifupa na mishipa inaanza kupitisha damu, mifupa ikawa hai. Kwa hiyo tamani hicho kitu ambacho kimekufa kwenye maisha yako iwe hai kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Sijui ni nini kimekufa kwenye maisha yako: huduma, biashara, kazi, mahusiano. Tamani Roho Mtakatifu afufue hicho kipawa, afufue hicho kilichokufa, uhai utokee tena katika jina la Yesu. Faida au nguvu ya nne ambayo unatakiwa kuomba kupitia Roho Mtakatifu, nguvu ya kushinda, kushuhudia neno la Mungu. Mitume wanaambiwa mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi wote, katika Samaria, hata mwisho wa dunia. Ili uweze kushuhudia neno la Mungu unahitaji nguvu, kwa sababu neno la Mungu lina upinzani. Sasa ili usiweze kupingwa, nguvu za Roho Mtakatifu ni muhimu kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu atakuongoza namna gani unaweza kufikisha ujumbe huo kwenye kanisa, namna gani unaweza kufikisha ujumbe huo kwa watu wanaohusika. Unamhitaji huyo Roho Mtakatifu. Lakini nguvu ya tano ambayo unatakiwa kuomba, omba nguvu ya kuvuna nafsi. Nguvu ya kuvuna nafsi. Omba nguvu ya kuvuna nafsi za watu. Kuvuna nafsi ni kuwaleta watu kwa Yesu. Watu wengi wamwamini Yesu Kristo kupitia wewe. Watu wamwamini Yesu Kristo kupitia kazi unayofanya, ya kwamba hakika Mungu yuko hapa. Nguvu ya sita ambayo unatakiwa kuomba, omba nguvu. Omba nguvu ya kuwafundisha watu kumfahamu Mungu. Sio tu neno, kumfahamu Mungu. Mungu ni nani kwenye maisha yao? Mungu ni nani kwenye hiyo taasisi, kwenye biashara yao, kwenye huduma zao? Mungu ni nani? Wakishamtambua watamheshimu, watasimama pamoja na yeye, watasimama upande wake, hawatamuasi. Omba pia nguvu ya kuamsha vipawa na karama ndani yako na ndani za watu, ndani ya watu wengine wanaokuzunguka. Mungu aamshe vipawa. Usimlaumu tu huyo mfanyakazi kwamba hafanyi vizuri kazini. Omba Mungu aamshe kipawa ndani yake, aamshe karama ndani yake, na hiyo karama itakapoamka, huyo mtu atafanya mambo makubwa kwenye hiyo taasisi. Mungu akubariki kwa kusikiliza ujumbe huu sasa na hata milele. Amen. Mungu wetu, tunakushukuru kwa ujumbe huu wa Roho Mtakatifu na nafasi yake kwenye maisha yetu. Tunakusii kupitia nguvu za Roho Mtakatifu utuelimishe na uendelee kutukumbusha yale ambayo tumejifunza, ili tusimame nayo kwa ajili ya kufikisha kusudi ambalo umelikusudia kwenye maisha yetu. Amen.